Adhimisho la misa takatifu likiendelea katika kanisa kuu la Mtakatifu Josefu, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Katika homilia yake, Padre Isdori amesema ibada hiyo ni mahususi kwa shirika la Wakapuchini kumshukuru Mungu kwa kuwezesha uinjilishaji wao.
Lengo ya ibada ya leo ilikuwa kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ni leo ni tarehe 18 mwezi wa 6, miaka 100 iliyopita walipofika ndugu zetu wa kwanza kutoka Uswisi kuanza kazi ya umisionari hapa Tanzania. Tunaokaa hapa Dar es Salaam tulikuja kutoa shukrani tu, na kwa sababu walifika hapa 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 kutoka bandari hapa, wamepanda ile ngazi ya St. Joseph, waliingia katika kanisa hili, walianza kumshukuru Mungu. Na sasa basi sisi tuliona heri tujiunge nao kiroho, walau tujiunge nao na kutoa shukrani. Sisi tu wachache ambao hata mkubwa wetu hayupo leo kwa sababu yuko kwenye mkutano, lakini tuliona tarehe lazima tufike St. Joseph na tutoe shukrani.
Kama sehemu ya shukrani hizo, Wakapuchini pia wamezindua kitabu cha Mtakatifu Josefu na kukikabidhi kwa paroko wa parokia hiyo, huku Padre Kasmir Kavishe akimshukuru paroko wa parokia hiyo.
Kwanza kumshukuru Baba Paroko kwa kuturuhusu kuja hapa na kushirikiana na sisi. Angeweza akasema sitaki mje hapa na nani yangu na mpango wangu, lakini pia angeweza kusema njooni, lakini endeleeni tu, mimi sipo na nyinyi. Lakini amekubali kushiriki na kuwa pamoja na sisi. Asante sana Baba Paroko. Ningependa pia kuwashukuru masista wa Baldek ambao wapo kama ishara kwamba na wao walishiriki katika umisionari huu, japo sasa hivi wako wachache sana, lakini wale wachache wameweza kufika. Asanteni sana.
Baada ya ibada ya misa takatifu, Padre Isdori ameeleza juu ya kilele cha jubilei hiyo ambayo itafanyika Agosti 14 mwaka huu.
Kweli kilele cha jubilei yetu ya miaka 100 itakuwa tarehe 14 mwezi Agosti mwaka huu, kwa sababu tuliona hii wakati huu ni kidogo, hasa vijana wetu wako bado shuleni, lakini tarehe 14 inaweza kufaa zaidi kwa sababu kwa kawaida 15 mwezi Agosti ni siku kuu ya provinsia yetu ya Kapuchini Tanzania.
Hata hivyo, Padre Isdori ameeleza sababu ya mishumaa.
Ile mshumaa umeona kwamba moja ilikuwa mfupi na ile tumewasha nyingine kwa sababu tangu mwaka uliopita tulitumia mshumaa huu, tuliita mshumaa wa jubilei. Ilizunguka katika nyumba zetu zote hapa Tanzania na majimbo mbalimbali, na kila mahali mshumaa umebaki kwa wiki moja walau, na kukumbuka ile kazi ya umisionari, kazi ya kutangaza Injili, basi imefika Tanzania nzima.
Aidha, paroko wa parokia hiyo Padri Josephat Matumaini amesema Wakapuchini wamekuwa msaada mkubwa kwa parokia hiyo, huku akiwashukuru na kuomba waendelee kushirikiana katika parokia hiyo.
Katika historia ya hili kanisa pia Wakapuchini wamehusika kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka mwaka 2003 tulipokarabati hili kanisa, ndugu Wakapuchini pamoja na masista wa Baldek mlijitoa sana katika ukarabati wa hili kanisa, ikaweza kubaki katika hali nzuri. Hiyo japo ni jambo la miaka mingi iliyopita, lakini bado tunaendelea kuwashukuru kwa ukarimu wenu katika parokia yetu. Pia tunawashukuru mapadre Wakapuchini kwa huduma mbalimbali ambazo zinafanyika katika kanisa hili kwa kushiriki kwa ukaribu. Tunaye Fada Ngovi huwa anashiriki ibada hapa. Fada Mario tukiwa na shida huwa anakuja. Padre James ndo amekuwa mmojawapo wa staff yetu hapa, si kama yupo. Huwa anasaidia katika kituo cha kitubio mara mbili kwa wiki. Hivyo mchango wenu ni mkubwa sana, na naomba huo ukaribu uweze kuendelea. Na hata sasa hivi askofu mkuu ndio pia ametoka pia katika shirika lenu, na Kiti chake cha katedrali kiko hapa, hivyo tunaomba tuendelee na huu ushirikiano uliopo kati ya shirika la ndugu wa Francisco pamoja na parokia yetu. Ninawatakia neema na baraka katika siku hii na pia katika siku zinazofuata, hasa kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ya ndugu wa Fransiskani.
Katika miaka yao 100 ya huduma hapa nchini, Wakapuchini wamekuwa wakitoa huduma za kiroho na huduma za kijamii.